Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bila shaka kama ni mfuatiliaji wa soka lazima utakuwa na kumbukumbu ya kile ambacho kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF liliweza kukifanya. Kubwa ni kutoa hukumu kwa Haji Manara ya kuto kujihusisha na soka nje na ndani ya nchi kwa muda wa miaka 2, na mengi akazungumzwa. Haji Manara mwenyewe naye akazungumza bila shaka, na kila mmoja akatulia. Sasa tunafahamu pia Yanga walikuwa na tamasha lao la wiki ya mwananchi ambapo limeweza kuhitimishwa kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Vipers, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Yanga kufungwa mabao 2-0. Bin Kazumali ambaye ni Jemedari Saidi, huyu ni mchambuzi wa soka kutoka pale EFM, akaona azungumze na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza aliposti picha ambayo ni screenshot aliyoitoa Twitter, ambako huko alitweet kwa kuandika: kwa hili linaloendelea kwenye sherehe ya wiki ya mwananchi, kuna viongozi Yanga wanapaswa kupelekwa kamati ya maadili kama TFF walifanya mawasiliano ya kiofisi juu ya hukumu ya Haji, kisha viongozi hao leo wameamua kukiuka maamuzi ya kamati ya maadili kijeuri namna hii. Akaendelea kwa kuandika: aibu, aibu, aibu ya karne kwa mamlaka za soka na viongozi wa Yanga. Kinachoendelea uwanja wa Benjamin Mkapa ni aibu kwa mamlaka za soka. Tafsiri ya kwanza ni kwamba TFF haina nguvu zozote mbele ya Yanga ambaye ni mwanachama wake. Yes, unamfungia kiongozi wao, unawapa hukumu na barua ya maelekezo, alafu hawajali, wanaendelea na maisha kama kawaida. Maana yake TFF leo imevuliwa nguo hadharani mchana kweupe. Ile dhana ya kwamba Yanga ni timu ya serikali ambayo Haji aliwahi kuisema akiwa Simba leo imedhihiri kwa hiki kinachoendelea. Wilson Oruma aliandika kwenye ukurasa wake kwamba ni hatari sana kuamini viongozi vijana. Kwa hiki kinachoendelea leo, hakuna shaka alikuwa sahihi kabisa. Sidhani kama mwenyekiti bado angekuwa Mshindo Msolla angekubali upuuzi huu utokee. Niliwahi kusema mahala kwamba kesi ya Haji ni mtihani na kipimo cha mwanzo cha uongozi mpya ambacho wameanza kwa kufeli. Yanga ni kubwa jamani, hawa vijana hawana busara za kutosha kuiongoza. Tuliposema hivi tulionekana hatuwapendi, leo imedhihiri mchana kweupe. Makamu mwenyekiti wa Yanga ni mwajiriwa wa serikali na mteule wa rais wa Zanzibar. Hivi kweli hajui namna ya kuheshimu mamlaka? Vijana mnatutia aibu kwa kuendekeza ushikaji. Viongozi wanaweza sema kwamba walikuwa VVIP, lakini baada ya kuliona tukio wamechukua hatua gani? Wasingeweza kutelemka na kumwondoa akaomba radhi? Maana yake ni kwamba Yanga wako na Haji na hawakubaliani na lolote, hata kwamba alikosea pale Arusha. Kama ni kweli rais wa Yanga, kwa nini aliuongopea umma kwenda na Haji kuomba msamaha kwa Karia? Juzi nimesema wasiompenda Haji ni wengi kuliko tunaompenda. Kama wangekuwa wanampenda wasingekubali afanye alichofanya leo. Maana yake kama TFF wako makini, lazima atarejea maadili na kibano kitakuwa kikubwa zaidi. TFF wasipochukua hatua kwa hili, wanapaswa kuwajibika kama ambavyo viongozi wa Yanga waliomruhusu Haji wanapaswa kuwajibika au kuwajibishwa. Kama wangekuwa na kamati ya utendaji yenye nguvu na maadili, leo hii watu wangewajibika kwa upuuzi huu. NB, kuna wahuni kwenye mpira, ila mpira sio mchezo wa kihuni. Tuheshimu mamlaka. Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Kama ambavyo umeweza kusikia, hicho ndo kile ambacho amekiandika Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini baada ya kusikia hiki ambacho amekiandika kubwa kuhusiana na tukio ambalo ameweza kulifanya Haji Manara, kwamba tayari amefungiwa miaka 2, lakini kujitokeza hadharani kwenye tukio la kisoka na kuendesha shughuli ya kisoka. Na yeye mwenyewe akisema ni aibu ya karne kwa mamlaka za soka, lakini pia na viongozi wa Yanga. Utaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini umemuelewa vipi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.